Wanji! Wanji! Wanji!
Kisiyosyo, huku ndo Kisiyosyo, Kisiyosyo, kijiji cha Kisiyosyo.
Za saizi Ambokile.
Ah, salama mwenyekiti.
Ambokile, uwezo wako tunaujua hapa kijijini. Nguvu zako ni za kusaidia watu. Wananchi wangu wamenifuata wanalalamika juu ya uchawi ambao unaendelea hapa kijijini. Sijajua kama unaelewa hili swala.
Mwenyekiti, kuwa mwepesi wa kuelewa vitu.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Mwenyekiti, kila kitu nilikuelekeza kinachoendelea hapa kijijini. Nilishakwambia kila kitu.
Ni kweli, lakini sikuwahi kuelewa kwa sababu.
Mwenyekiti, right, kama ukipata funguo inayofungua kila aina ya kufuli, hiyo ni hazina, inapaswa kutunzwa. Lakini ukipata kufuli linalofunguliwa na kila aina ya funguo, hapana usalama. Inapaswa ubadilishe kufuli.
Sielewi unamaanisha nini tena.
Mwenyekiti, ipo siku utanielewa.
Mkuu, kama ulivyosema, huyu ameingia kwenye mtego.
Wewe umetuhangaisha vya kutosha. Sasa inabidi ukatuonyeshe huyo anayekusaidia ni nani. Haiwezekani uhangaishe akili zetu.
Wanji! Wanji! Wanji!
Huku ndo Kisiyosyo, Kisiyosyo, kijiji cha Kisiyosyo. Aha. Ehe. Aha. Ehe. Uchawi mchana kweupe unaoneshwa, yani utaenda wapi? Pote popote utakamatwa. Vinyamukela majini mashetwani, mauzauza yaishi jamani. Kukicha utasikia msiba kwa jirani, mala ho alozikwa ni nani?
Mbona sa tunamwona mitaani, sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku, hakuna makazi yeah. Kisiosio, huku ndo Kisiosio, Kisiosio, kijiji cha Kisiosio.